Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na tuko na dokta. Mechi imemalizika, Simba anachukua alama moja leo kwa Azam FC. Mechi ya kwanza alidondosha alama 3. Kiufundi zaidi, leo game ilikuwa ni ya namna gani?
Game ilikuwa ni ngumu sana. Kwanza naweza kusema labda kutokana na uchovu wa mechi ya juzi ya Jumamosi. Ukija ukaangalia Jumamosi tumecheza game ngumu sana dhidi ya Raja Casablanca. Unacheza na timu ambayo ina quality kubwa sana ambayo ni quality ya hali ya juu, sio hadhi yako. Umekimbia kilomita nyingi uwanjani, umefanya kila kitu. Inawezekana pia ukiangalia Jumamosi umepumzika Jumapili, umepumzika Jumatatu jana, leo unacheza game, umekaa siku mbili. Kwa hiyo hiyo inaweza kachangia pia kuchoka. Tunasema ni nini tunasema ni fatigue. Inaweza kuwa ni mental fatigue au physical fatigue. Inawezekana by the way, lakini kwa timu ambayo ni quality, leo hii mechi tulikuwa tunashinda, tunacheza mchezo. Shida ni quality ya wachezaji wetu imepungua kwa kiasi kikubwa, lazima tukubali. Na hili ni swala ambalo lawama ya uongozi. Tulikuwa tuna shida, tulikuwa tuna haja ya kufanya masahisho, tulikuwa tunapaswa kufanya masahisho kwenye dirisha dogo la usajili, lakini matokeo yake masahisho kafanyika kisiasa. Tukampata tu mchezaji mmoja ambaye ni Saido ambaye ameclick so far mpaka dakika hii tumeona matunda yake, lakini walio wengi bado kuna mashimo mengi ya kurekebisha. Kuna wachezaji wengi Simba pale kiwango vyao vimeshuka, lazima tukubali. Tuache masuala ya kubebana, lazima watu waachiwe. Angalia leo tumekosa umakini, tumekosa kuwaheshimu Azam kwamba Azam ni timu kubwa. Azam ni timu ambayo ukiendea vibaya inakuadhibu kwa sababu ina quality players ambao ni wazuri so far ndani ya Premier League. Timu ambayo iko namba 4 katika msimamo wa ligi sio timu ya kuibeza, timu nzuri, timu ambayo unatakiwa uende kwa makini hali ya juu, uwe na concentration ili hatimaye uweze kupata matokeo. Sasa dakika za mwanzoni sisi tunaadhibiwa kwa sababu lack of concentration. Unaona ule mpira umeanza katikati pale na John Raphael Bocco, umerudi katikati kwa kiungo ukapigwa kushoto, maana yake ilikuwa ni ile mfumo kwa attacking aggressive, kwa attacking mapema ambako hakutakuwa kuwapoteza mabeki wetu, ku lose concentration na kiungo wa chini, hatimaye kutengeneza gap kubwa kati ya Prince Mpumelelo Dube pamoja na Henock Inonga pamoja na Kennedy Juma, wakamwacha peke yake. Hatimaye kukawa kuna space kubwa sana pale ya kupita Prince Dube ambayo ilikuwa ni space ya wazi obvious, ukimchezea alafu eneo kama lile ni penalty na kadi nyekundu. Kwa hiyo off lazima muache mchezaji afanye ascore goli, lakini ndio hicho kitu kilichotokea.
Kwa unavyotazama matokeo ya mnyama kwenye hizi mechi kadhaa, achana na mechi za klabu bingwa, unayaona matumaini ya kutenda kuchukua taji la ligi kuu msimu huu?
Hapana. Hapana, matumaini siyaoni, ni magumu sana kwa sababu tumeachwa point 8 na Young African ambaye Young African ni bora. Na katika hizo mechi 8 zilizobaki za Young African, mechi nyingi za asilimia 80 hizo mechi acheza hapa kwa Mkapa. Ni mechi moja au mbili tu sikosei, kama sikosei.
Akitoka KMC anakuja kucheza na Singida.
Ya, ni mechi mbili tu ambao anacheza away. Sasa fikiria kwa Mkapa ana asilimia 85 mechi zake anacheza kwa Mkapa. Alafu zibakia mechi 5 akishinda anakuwa bingwa. Unafikiri atapoteza? Ni ngumu.
Dokta, nani alalamikiwe sasa kwenye swala zima la kikosi? Umesema kikosi kimepungua ubora, wengine wakiwa wanamsonta mchezaji mmoja mmoja, wengine wanasema sawa dogo, wengine wanasema sijui nani, jezi haimtoshi, jezi ya Simba ni kubwa kwake.
Issue sio Sadogo, issue ni management ndugu yangu. Issue ni management kwa sababu management Sadogo ametoa nani? Mimi hapa sinajua mpira kawaida. Nimecheza mpira Makongo, nimecheza mpira nilipokuwa university, nimecheza mpira kwa level yangu. Ukinisajili leo Simba atakuja kwa sababu ni viongozi ndio wameleta pale, ni kazi yangu, hata kunipa mshahara wa 5,000 nakubali, si ni kazi yangu. Kwa hiyo kulaumiwa sio Sadogo, Sadogo ameletwa. Sadogo ameletwa na kapokelewa na viongozi wa Simba. Kwa hiyo wa kulaumiwa hapa ni viongozi wa Simba kwa sababu sajili walizozifanya dirisha kubwa na hii dirisha dogo ni sajili ambazo hazijatulipa hata siku moja, hata moja. Sajili ambayo imeweza kulipa ni sajili ambayo ni Moses Phiri umemwona pamoja na kidogo na Saido, ndio sajili ambazo zimetulipa. Lakini sajili zote tumesajili wakina Akpan hapa, tumesajili wakina Nelson Okwa, wakina Nelson Kapama, wakina Bibu Kiombo, ndio kama unavyoona. Huwezi kuwa unataka kombe la Afrika ukawa na wachezaji quality design hiyo. Ni uongo, lazima tusidanganyane mchana, sisi ni watu wazima bana.
Jana nimemsikia Ahmed Ally anasema kuwa Simba sio mbovu, Simba imefungwa tu, lakini Simba sio mbovu.
Ya, mimi sijasema Simba mbovu.
Nataka yani uverify hiyo kauli. Ukikutana na mtu ambaye anasema kwamba Simba ni mbovu.
Ya, yani Simba sio mbovu, isipokuwa quality ya Simba ambayo tunajua si quality bora imepungua, sio ile quality ya mwanzoni. Sasa sio tunasema Simba bado, Simba bora sio hii. Na kama tunataka tufanikiwe lazima tujifunze kujisahihisha. Kwa mfano, Yanga Africa kuna mwaka waliacha wachezaji 9. Walimwacha Ipe, wakamwacha Molinga, wakamwacha Patrick Sibomana, wakamwacha Lamine Moro, wakamwacha Mrisho Ngassa, unaona vizuri? Wakamwacha Juma Abduli, Deus Kasheke, Shishimbi. Maana yake nini? Walikuwa wanataka kusafisha kikosi. And nowadays unaona saizi wana quality player ambao kokote walipo wanapata matokeo. Lazima tujisahihishe. Unajisahihishaje? Uwe na kikosi bora, tuwekeze kwenye kikosi, tusiwekeze kwenye maneno.
Unaona vizuri? Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba viongozi wameona ni fundisho na hii inatoa picha. Hiki ndio ambacho tumekivuna msimu huu. Wachezaji ambao wamesajiliwa 100% hawako kwenye kikosi cha kwanza. Ni wawili au mmoja, uongo? Wengine tumewatoa kwa mkopo, si hasara kwa timu. Kwa hiyo timu tumesababishiwa hasara. Kwa hiyo tunataka wachezaji ambao ni quality player ambao wana hadhi ya kucheza na Simba, wairejeshe Simba kwenye ubora wake na hatimaye siku ambao ndoto ambayo anaiota Mohamed Dewji ya kuchukua kombe la Afrika tuweze kuifikia.
Msimu huu unaiona Simba ikifika hatua ya nusu finali ambayo imekuwa sasa ndo ndoto kwenye klabu bingwa huko barani Afrika?
Hapa yani sina matumaini hayo, ingawa maajabu kwenye mpira huwa yapo. Yani matumaini ya kufika nusu finali kwa kikosi hiki sina, ingawa fluku au bahati au miujiza kwenye soka huwa ipo. Inaweza kafika miujiza, lakini kwa kikosi hiki ndugu yangu, nusu finali ya Afrika ni ngumu sana. Kama tuna struggle tu hapa hatua makundi kuvuka hapa, hatujui kama tutafika. Unaona mechi yetu ya leo tumecheza dhidi ya Azam kwa mchezo huu ambao tunashangilia sare kudraw na Azam. Kweli sisi leo Simba na kushangilia sare. Then wiki ijayo tarehe 25 tunakwenda kucheza na Vipers nyumbani kwake. Unatarajia tutaondoka hapo point 3? Ni majaliwa ya Mungu.
Kwa tukiachana kuwa kwamba ni shabiki wa Simba lakini pia ni mchambuzi wa soka. Wengine wamekuwa wakienda mbali zaidi wakisema kuwa kufanya vibaya kwa Simba, Mwalimu Robertinho anahusika, anatakiwa aiachie timu amwachie Mgunda.
Sio kweli. Watamlaumu tu Robertinho na benchi ya ufundi watalilaumu tu. Robertinho ni kocha mzuri, Mgunda ni kocha mzuri. Hawa makocha ni wazuri sana, profile nzuri. Shida ni management brother. Shida wachezaji waliopo kwenye box ndio hawa anawapiki kutoka kwenye box na anawaingiza uwanjani. Unaona vizuri? Wanataka mchague Haaland ambaye hayupo Simba. Wanataka mchukue Neymar ambaye hayuko Simba. Wanataka mchukue Rogers, Ben Brosalo ambao hachezi Simba. Atamchezesha huyu Sadogo. Huyu yani Mjamiru, kwa sababu ndio wachezaji ambao nao na ndio wachezaji ambao wamesajiliwa Simba.
Simba inakwenda Super Cup, mashindano makubwa sana. Kwa hiyo na timu ambazo ziko Super Cup ni kama 8 timu kubwa barani Afrika. Unadhani nini kiboreshwe tuione Simba hiyo kwenye ukubwa huu ambao CAF wanaiona na timu nyingine huko popote wanasema Simba ni kubwa, lakini kwa nini kiboreshwe zaidi kusudi wafike level za Raja, Wydad?
Kaka, bila kupepesa macho, Simba inatakiwa iweke hela kwenye usajili, iache maneno. Pesa itolewe kama kweli wadhamini wanatoa pesa. Kama kweli mdhamini huyu Mbet anatoa bilioni 26 kwa miaka 10. Kama Mo Dewji naye ameweka bilioni 20. Tunataka kuona hela ikitumika, thamani ya pesa ionekane. Wasajili wachezaji wenye quality, sio mbali kuziba magepu ya wasajili. Usiletee tu magazeti hapa tumesajili wachezaji 12, alafu katika 12 mmoja ndo ambaye ni mchezaji mzuri. Tuletee bora wachezaji wachache watatu wanne ambao wana quality kubwa, wanaweza kutuvusha hatua moja kwenda sehemu nyingine, kuliko tuwasajilie kikundi cha watu ambao mwisho wa siku mmoja ndo amekliki moja kwa moja. Kwa hiyo kikubwa cha kusema tufanikiwe, kwa sababu Super League inafanyika mwezi wa 8, ni jambo la kushukuru, kwa sababu dirisha kubwa tutakofanya limeshafunguliwa ni mwezi wa 8.
Wa 8 Super League tukawapa 6, wa 7 kuna dirisha kubwa la usajili.
Yeah, kwa hiyo kama Super League nasikia ni mwezi wa 8.
Yeah, wanane itakuwa.
I think so, yeah. Kama Super League ni mwezi wa 8 itakuwa ni faida kubwa, sababu ndo sehemu ya kikosi au sehemu ya management kujisahihisha, tupate quality player ambao utatuvusha. Otherwise itakuwa ni aibu.
Bwana, shukrani brother.
Asante.